Unatafuta uchumi haupati, lakini wakati haupati kuna wajanja wanapata. Unaona, kuna wengine akili za watoto wako wamepeleka kwa wakwao,
Amen. Amen.
wakwao wanakwenda, wewe wakwako kila anapojaribu kupanda anashuka, anapanda anashuka.
Amen.
Haya, amefika wakati wa kuolewa, anazalishwa tu nyumbani.
Amen.
Mnanielewa? Wanakurudi tena kama mzazi, kumbe ni nchi imeandikiwa hivyo. Mnanielewa? Sasa kama nchi imeandikiwa hivyo, sina haja ya kukuombea wewe sana, naiombea nchi.
Amen.
Amen.
Tukibadilisha matokeo ya nchi, yani hata vizazi 20, 30 vitakavyokuja vitapata baraka za maombi haya.
Amina. Oh, Jesus. Asante.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Ili watu wakati wanataka kumjua Mungu waione nchi ikiwa na baraka.
Amina.
Kwa nini unaona Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba tokeni Misri mje huku Kanani kwenye maziwa na nini na asali, lakini Kanani ndiyo sehemu ambayo Kanani alilaaniwa.
Na asali.
Kwa hiyo Mungu alitaka ifanye iwe nchi ya baraka. Ndio maana akawachukua wana wa Israeli waliobarikiwa akawapeleka kwenye nchi iliyolaaniwa ili nchi ibadilike.
Amina.
Kwa hiyo mimi naiombea nchi na nitakuombea na wewe
Amina.
Amina.
ufanane na nchi ambayo nimeiombea.
Amina.
Amina.
Mtu yeyote akikaa hapa atakuwa amebarikiwa kwa sababu amekaa kwenye sehemu iliyoombewa.
Amina.
Amina.
Najua naomba leo mtakumbuka miaka mingi ijayo.
Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Hivi ninavyoongea hivi, kuna watu tayari na vichwa vimeanza na kugonga, wanasikia vichwa vinagonga.
Amen. Ah.
Naongea hivi maana yake naiona na miungu ya hapa inakataa, lakini hakuna shida.
Mm.
Amina.
Amen.
Amina.
Hakuna nini?
Shida.
Tukizaliwa ni nabii, yani sisi huwa ni kupiga tu.
Amen.
Amina.
Hatuna shida. Hebu malizia.
Bwana asema hivi,
Maana yake nchi sikie neno la Bwana ambaye ni Mungu asema hivi.
andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto,
Ehe. Kwamba unaona kwamba hana
Watoto.
maana yake hata ukizaa uzai mapoza. Ukizaa uzai watoto wasioeleweka. Ni kama huna mtoto.
Amina.
Unaona? Haya, mwingine unazaa watoto wanakutukana, hawaelewi, hawasikii.
Kweli.
Unajua jamani, hivi nimezaa au mimi ndio nimezaliwa? Unanielewa?
Amina.
Sasa kumbe nchi imetamkwa iandike kwamba mtu huyu hana nini? Watoto. Soma.
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
Unaona? Sasa sehemu inayoandikwa kwamba hutofanikiwa ndio sehemu yenye dhahabu. Unaona kitu cha namna hiyo?
Amina.
Sasa kama dhahabu imekaa sehemu ambapo hawafanikiwi, haiwezi kutoka.
Ni kweli.
Amina.
Maana ukienda tu kuna roho inasema hapa hawafanikiwi, hapa hawafanikiwi, hapa hawafanikiwi, hapa hawafanikiwi.
Hapa afanikiwe.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe unatembelea kwa ambapo hawafanikiwi na bado maisha ni magumu.
Amina.
Sikilizeni.
Amen.
Leo nataka tuibadilishe nchi ya mahali hapa.
Amen.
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 Ili nitakapoomba uwe huru.
Amina.
Naongea na watu.
Amen.
Amina.
Utatoka hapa utaenda sehemu yoyote na utafanikiwa na hakuna atakaye kuzuia.
Amina.
Amen.
Soma tena.
maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Ndiyo. Unaona sasa? Katika wazao wake, maana yake kuanzia yeye hata kama ni vizazi 20 asifanikiwe. Kama hili neno lipo kwenye Biblia, kumbe tunaweza tukabadilisha.
Amina.
Tunaweza tukaifanya ibarikiwe, tukafanya uzao wako ubarikiwe, tukafanya kila kinachotoka kwako kiwe cha baraka, tukafanya nchi ikaeleweka kwako na Mungu akawa anakubariki kupitia nchi hiyo hiyo.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Ehe.
Akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Unaona, Daudi ndiye mwenye agano la ufalme. Maana yake nchi hii isipate mtu ambaye anakaa kama mfalme. Kuna mtu anielewa?
Amina.
Amina.
Mfalme sifa yake huwa hakosi pesa.
Amina.
Mfalme sifa yake hakosi watu wa kumzunguka.
Amen.
Mfalme sifa yake hakosi walinzi, hakosi eneo kubwa, hakosi nyumba za kutosha, hakosi wageni wa kutosha, vitu vizuri vinaanza na yeye. Huyo ni mfalme.
Amina.
Ila anasema hafanikiwi hata akiinuliwa mfalme. Atakuwa ni mfalme maskini.
Hapana.
Mimi nakataa.
Amina.
Amina.
Mimi nafanyaje?
Nakata.
Amen. Ukiona shetani anatumikisha watu, kasirika.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Mimi leo nimekuja kukutoa mikononi mwa shetani.
Amen.
Na kwa sababu nimeishikilia ardhi, hivi kuna chumvi?
Naomba chumvi hapa niombee. Alafu chumvi huwa ina agano la milele.
Amina.
Amen. Ina agano la nini? Ukisikia Mungu anasema nimefanya agano nawe la milele, la chumvi, maana yake nikitamka neno hili hata akija nani ataendelea kwenye hili nililotamka.
Amina.
Amen.
Amen.
Fungua. Chumvi hii ninaifanya kuwa moto sana kwa ajili ya kuondoa mapooza, kuharibu kila mkono wa adui, kuvunja kila maagano yaliyowekwa miaka mingi kwenye ardhi hii na kurejesha neema ya Mungu sehemu zote.
Amina.
Lakini chumvi hii, akiwa ni mganga anaishi katika eneo hili, asipookoka, Bwana Yesu uwe mhukumu wa haki.
Amina. Amina.
Ikiwa ni mchawi anaishi eneo hili, aidha aamue kuhama, kuondoka au aokoke amjue Mungu. Na yakishindikana yote haya akang'ang'ana huku, basi afe sasa.
Amen.
Maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kufanyaje? Lakini sio mwanamke tu, hata mwanaume, maanake ni mtoto wa mwanamke. Kwa hiyo na uzao wake pia usiishi.
Amen.
Naongea na watu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengine wamo humu humu.
Amina.
Unajua eh?
Eh.
Unajua eh?
Amina.
Nawaona.
Amina.
Ninawaona sana. Ardhi hii ninaiponya kuanzia leo, maana wanajua kwamba Bwana, hebu twende tukaangalie huyo nabii huyo amekuja kufanyaje.
Amina.
Niliwaona toka muda,
Amina.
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 toka muda, Prophesy.
God Baba.
toka muda.
Prophesy.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Hii ni ardhi, mimi naitamkia maneno sasa.
Amina.
Amina.
Wewe ardhi, ninakutamkia leo.
Amina.
Hemu hivi unaweza kushika hata udongo kidogo ulipo hapo wewe? Shika kidogo tu. Shika kidogo tu. Shika kidogo tu. Yaani haya maombi ni magumu na wachawi wengine wataondoka.
Amina.
Wakifanya mchezo.
Amina.
Ngoja niombee alafu nakuja kuongoza wewe uongee nini. Sawa?
Naomba niwaelekeze. Iweke hivi, yule unapokuja kuitamkia unafanya hivi, unatamka. Kwa sababu naona wengi wameshika hivi.
Weka kwenye kiganja hivi kushoto.
Weka kwenye kiganja.
Sasa mimi na nani siwezi tena, kwani niache.
Ah,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaitamkia kwanza hii kwa sababu mimi ndio kiongozi hapa.
Amen.
Wewe ardhi, ninatamka leo, nabadilisha kila maagano yaliyokuwa yamekaa juu yako, kila madhabahu zilizokuwa zikiishi mpaka leo kwenye ardhi hii, kuanzia sasa hivi nabadilisha utaratibu wa ardhi.
usiyatoe.
Amen.
Ulisikie neno la Bwana kupitia kinywa changu nabii Major General Danstan Kamugisha.
Amen.
Ninatamka kuanzia leo watu wanaokaa kwako watabarikiwa. Uzao wako wa kwao utabarikiwa kupitia wewe. Kila atakayekanyaga kwenye ardhi hii atamtumikia Mungu, ataishi vizuri na ataishi kwa ushuhuda wa Mungu. Hakuna magonjwa yasiyokuwa ya lazima mahali hapa. Hakuna magonjwa ya mlipuko mahali hapa. Hakuna magonjwa yanayopandwa sehemu zote. Watu wataishi kwa amani kwenye ndoa zao zenye kukupendeza wewe Bwana kupitia ardhi hii kuanzia sasa hivi. Ardhi, sikia neno hili. Watu wanaoishi mahali hapa hawatosumbuliwa na wachawi, hawatasumbuliwa na waganga, hawatasumbuliwa na mizimu.
Amina.
Ardhi, andika maneno haya, na yeyote ambaye yuko mahali hapa na wengine hawajafika, natamka mahali watakapokuwa popote pale, uwalinde wewe ardhi, kama alivyolindwa yule mwanamke ambaye shetani alimfukuza na joka akatema maji yaende kama mto ili yamwangamize yule mama. Ardhi ikafungua kinywa chake na ikameza Yale maji, mama akabaki kuwa salama.
Amen.
Sasa na wewe ardhi utawatetea wote walioko mahali hapa na uzao wao.
Amen. Amina.
Watatafuta kwako na watafanikiwa kwako.
Amina.
Dhahabu iliyofichwa kwako kuanzia leo iwe wazi, wapate kuanzia sasa hivi na wasihangaike sana
You.
Amen.
tena. Ninaileta juu kwa ajili yao. Mahala popote litakuwepo duara la mtumishi wa Mungu, la mtu anayeabudu hapa, la mtu anayemjua Mungu hata kama haabudu hapa.
Amen. Amen.
Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, duara hilo likapate baraka kuliko.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Ikitokea akaja mganga au mchawi kwenye eneo hilo, ninaweka malaika mngojezi asimame na upanga kwa ajili ya kuondoa kila anayesumbua mahali hapa.
Asante Yesu. Glory. Rika baba seka. Amen.
Ikitokea mchawi akaja kuroga, hata kama anazuia ili Mungu asitukuzwe, ninatamka kama nabii, akamatiwe pale pale mchana kweupe.
Mm. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwisho ninatamka ardhi hii ikasimame kwa wote na kuleta baraka kuanzia sasa.
Mm.
Na mahali popote utakapopita, watu wakujue wewe kama mbarikiwa, wakujue wewe kama mtu aliyeinuliwa, wakujue wewe kama mtu mwenye heshima,
Amen. Amen.
Amen.
wakujue wewe kama mtu ambaye amefanikiwa sana, wakujue wewe kama mtu anayemtumikia Mungu aliye juu.
Amen. Amen.
Alice, nimefunga agano na wewe kuanzia leo.
Amen. Mm.
Hakuna atakayebatilisha maneno haya mpaka kwa kinywa changu mimi.
Amen.
Amen.
Amina.
Kama akija ni mtumishi wa Mungu, aongezee mazuri zaidi, ikiwa sijataja chochote.
Amen. Amen.
Watu wa mahali hapa watasoma na shule, maana nazo ni shida.
Amen.
Elimu zao zitakwenda mbali, lakini hakuna mtu ataibiwa nyota wala ataibiwa chochote katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Sasa huo udongo ulioushikilia,
Amen. Ndiyo.
sema wewe Alice, nionyeshe hivi, sema wewe Alice, utanilinda, utanitetea, utasimama vizuri na mimi, na mimi nitafanikiwa kwako.
Wewe.
Hakuna atakayekaa kinyume na mimi akafanikiwa, iwe ni mchawi, iwe ni mganga, iwe ni majini, iwe ni mizimu. Kuanzia leo kwenye ardhi hii hamtafanikiwa. Ikiwa ni mchawi amekuja, atakamatwa na wewe Alice. Yeyote atakayeinuka kinyume na mimi ili alipindue neno hili, wewe Alice utamtapika. Lisikie neno la Bwana. Alice, nafanya agano na wewe, utanikubali mimi na uzao wangu wote na maisha yangu yote, na hakuna atakayeniondoa kwako. Kuanzia leo, agano hili ni agano la chumvi la milele. Mimi na uzao wangu na familia yangu yote tutainuliwa kwako, tutamjua Mungu kwako, tutafanikiwa kwako, na hakuna atakayepinga chochote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Familia yangu yote nitainuliwa kwako, tutamjua Mungu kwako, tutafanikiwa kwako, na hakuna atakayepinga chochote. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi ninaiweka hii ardhi hapa. Amen.
Amen.
Naimwaga chini tu.
Amen.
Maana yake ninapomwaga chini hapa mtafunguliwa wote mpaka uzao wako wote ulionao.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Ninaona hapa mna shida si za macho, magonjwa ya macho.
Kweli baba.
Sasa angalia hapa, kuna mwangalie huyu, mwangalie huyo. Kuna nani mwingine nimemuona huku pia na shida ya macho, yule yule, unaona? Na wewe una shida ya macho.
Ndio.
Ah! Sasa leo yanakaa vizuri.
Amen.
Sitaki mambo hayo tena kwenu.
Amen.
Sawa? Sitaki mambo hayo tena kwenu.
Kweli.
Ardhi hii nitahesabu mpaka tatu, naiweka chini na wewe utamwaga baada ya mimi kuwa nimemwaga. Sawa?
Amina.
Kuanzia leo nchi hii ibadilike,
Amina, amina.
ibadilike, na asiwepo tena wa kuhangaika mahali hapa.
Asante Yesu. Amen.
Haya, Hiyo ardhi yako mwaga chini na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Tunataka tuone nguvu ya Mungu.
Amina.
Ndio?
Goliati.
Tuone nguvu. Haya mambo mengine yote hayana shida. Yaani kama ni maneno kuhubiri mimi nimeisha tosha.
Amina.
Maneno mnasikia mengi, ila tunataka tuone nguvu ya Mungu.
Amina.
Wangapi wanahitaji kumtumikia Mungu?
Amina. Wote.
Sasa naanza na nani?
Tuanze hapa. Tuanze hapa.
I say. Nianze na wanafunzi wako, sio?
Amina baba.
Dakika chache alafu nitahudumia wote huku. Na anayechukua picha.
Mm.
Haina shida. Na huyu?
Wote.
Wote.
Wote baba ulivyoenda hivi.
Hebu ngoja, mnivumilie, sawa? Nimewaambia wote nitawahudumia.
Amen.
Sawa, wote. Sina mtu nitamwacha leo. Kwa hiyo nina timu
Amina.
Shika.
kubwa hapa, tutahudumu kote bila shida.
Wana wa nabii wote mje hapa. Simame hapa.
Mama ya kelele saka shaki lemo saka ya saka isakabish.
Simameni hivi.
Eh,
Una rekodi sasa hivi?
na rekodi.
Okay.
Ngoja nani.
Rekodi, nitakuhudumia.
Aya, aya.
Kama bado subiri, nitakuhudumia tu, siwahi.
Utahudumiwa. Amen.
La sole la madesh. Kichwa kinagonga. Si nilisema? Mimi ninawajua. Njoo hapa. Wewe uliitwa jina la bibi.
Prophesy.
Sawa?
Go deeper.
Prophesy, Papa.
Na tulipoongea habari ya utumishi, tukaongea habari ya ndoa, namuona bibi anainuka kupinga habari ya huduma.
Go deeper, go deeper, go deeper. Prophesy. Prophesy, prophesy.
Sawa? Bibi anainuka kupinga maisha yako.
Go deeper, Baba, go deeper, go deeper.
Sawa? Yuko wapi bibi yako?
Prophesy.
Au mjui? Okay. Mimi nakuombea.
Amen.
Sawa? Nataka tumuondoe huyu bibi, alafu tuombe upate upako. Dawa ya kuondoa hao wachawi na nani ni kumpa mtu upako. Haya, hiyo madhabahu inayozuia asitumike iondoke.
Amen.
Sahihi. Sahihi. Bibi, fanya haraka utoke. Haraka. Haraka.
Mkae nyuma yake.
Haya. Fanya haraka. Nataka waachie maisha yake. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Sihitaji mzaa mimi. Moto kwa jina la Yesu. Fanya haraka, achia maisha yake. Haraka. Haraka.
Amen.
Leisa paradestash. Reisakia Krasush.
Amen.
Rebika Pradea. Mwombe huyu hapa haraka. Akae vizuri hapo nihudumie na wengine haraka haraka.
Toka chini.
Lesukia sakabayeta.
Toka haraka, fanya haraka mwachie.
Wewe unasoma la ngapi?
Fanya haraka mwachie.
Form 3. Kwa nini unapata shida ya macho?
Lesu karabosha rabosi amani.
Macho yanakuwa yanauma.
Napanda mpaka mahali pa juu unakoabudia. Mahali unakotoa nguvu kwenye madhabahu yako.
Amen. Amina.
Naachilia moto sahihi. Naachilia radi sahihi. Toa, achia, fanya haraka.
Ngoja.
Fanya haraka.
Wangapi wanasoma hapa?
Fanya haraka. Fanya haraka.
Watoto wanaosoma na wana, hebu simameni.
Toa kila kitu. Toa kila kitu. Fanya haraka. Fanya haraka mwachie. Fanya haraka, toka adui.
Uko form ngapi?
Toka adui.
La saba.
Toka achia bibi na kundi lako lote.
Wanataka kufanya mtihani, si ndio?
Bibi na kundi lako lote.
Amen.
Fanya haraka, aga, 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 achia maisha yake.
Amen. Amina.
Nakamata kitovu chake kwenye ulimwengu wa roho, ninakikata na mtenga na madhabahu za ukoo kwa
Wanafunzi Luis.
Amina.
jina la Yesu.
Amen.
Mara ya pili ninakikamata tena, ninakikata na mtenga na roho za nyumba.
Sio nitengee wanafunzi hapa. Suzana njoo. Ngoja wewe sina baki. Hebu wataombewa wao.
Mara ya tatu nakikamata, ninakikata na mtenga na agano
Waende kule. Pale. Waende kule.
Haya, pandeni pale wanafunzi.
la agano la jina.
Nataka wanafunzi wote wafunguliwe, sawa?
Mavazi yote ya bibi ninaondoa, ninaondoa sasa hivi.
Kwa sababu ninaona nyota zao zimechukuliwa na habari ya elimu kwao ni shida.
Nahesabu 1 mpaka 7. Awe huru, awe huru.
Amen.
Kwa hiyo nenda na nani na Lucia.
Ukichelewa utafikia sasa. Toweka chini. 1,
Rusia.
Nenda naye kule.
Amen.
3, 4, 5,
Amen.
Wanafunzi wote wanaosoma nenda pale.
6, 7. Out! Fanya haraka.
Amen.
Nataka tufungue habari ya nyota zenu za elimu ili mfaulu na kufaulu msio na shida. Laba ya deshika. Nataka nimwombee huyu. Zokia Klaste, Kedia Mantelasto, Boys Sakaparesh.
Hapana, rekodi vizuri.
Haya, madhabahu iliyokaa juu yako inayofanya macho
Simamia kusema rekodi vizuri.
Upako mkubwa sana anapofanya.
kutokuona iharibike, iharibike, iharibike kwa jina la Yesu. Malete estakaprali riganos simaya bayanga baika. Jesus, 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 Jesus. Nayafungua macho,
Kaa tu na haya, roho iliyobaki ndani mwake
macho ninayafungua kuanzia leo,
sasa hivi, sasa hivi ninaamuru kila roho iliyobaki mwake sasa hivi toka, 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 toka!
ya mwilini na mpaka ya rohoni. Jesus,
Ninaamuru moto ushuke tena juu yake.
shida imeisha ya macho, sawa?
Kila madhabahu iliyokaa ndani mwake sasa hivi nailipua kwa radi, nailipua kwa radi.
Sasa subiria nikuombee kwa ajili ya upako. Boss, bali yako wapi?
Moto uliomo ndani mwangu ushuke sasa juu ya binti huyu sasa hivi, sasa hivi ninaamuru moto kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Uliacha kazi wapi? Prophesy.
Haya, ditoka, hauwezi kukaa juu yake, umwili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Wapi uliacha?
Fanya haraka. Haya, toweka, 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 toweka.
Ulikuwa unafanya nini?
Hakuna kitu kitabaki tena kinyume na Mungu juu yake.
Aha, ni barber shop. Ulikuwa unafanya kazi pale, lakini
Kila vazi ambalo halina utukufu kwa Mungu sasa hivi ling'oke kwa jina la Yesu.
ulitoka.
Haya, toka, toka, kimbia, kimbia, kimbia wote, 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 haraka.
Okay, ninakuangalia
Na hiyo roho ya nyoka naiamuru sasa kwa jina la Yesu.
neema iliyoko ndani mwako.
Hiyo roho ya nyoka toeka sasa hivi kwa jina la Yesu.
Neema iliyoko ndani mwako, una neema ya utumishi nzuri tu.
Toeka sasa hivi kwa jina la Yesu. Mizimu ya nyoka, fanya haraka, fanya haraka.
Ni mwanafunzi wako, una neema ya utumishi.
Haya, aga, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, toeka chini.
Adui alikuwa anafunga vitu vingi. Kuna mke wako hapa? Ah.
Prophesy, maliza yote.
Fanya haraka, fanya haraka mahali ulikokaa, naachilia radi, naachilia radi, naachilia radi.
Okay, hii sasa nimeipenda.
Fanya haraka, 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 haraka.
Mama, hebu sogea hapa. Ili huyu aje hapa.
Naachilia vitanzi saba juu yako.
Sikia.
Ninakunyonga kwa mara tatu, kwa mara nne
Mungu anataka kuwainua.
Amen.
ninakunyonga, kwa mara tano ninakunyonga, kwa mara sita ninakunyonga, kwa mara saba ninakunyonga.
Hawa watu naona wanatumika pia. Naona wanabeba kanisa pia, wanafanya huduma. Sawa?
Amen.
Wewe vitu vyako vingi vilifungwa kwa sababu ya huduma.
Nakata na shingo yako kwa jina la Yesu. Achia maisha yake awe huru kabisa kwa jina la Yesu.
Sawa? Ulienda Geita nako kufanikiwa. Ukasema niangalie, na ulipotoka Geita ulienda sehemu nyingine, hujaja hapa.
Prophesy.
Ikashindikana nayo, ndio ukarudi huku. Lakini pia naona miguu ikiwa inauma.
Hakuna kunyonya nguvu ya Mungu tena, hakuna kuzuia maombi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unanielewa? Inakufa ganzi. Unaona unasikia kama vitu vinapanda na kushuka, kama kuna wadudu fulani wanapita kwenye ugoko hivi wanapanda, na ikianza hivyo wewe kila kitu kinaishia hapo.
Malango ambayo mmekuwa mnatumia kupita kumtesa binti yawe moto, yawe moto, yawe moto, yawe moto.
Hakuna pesa, hakuna chochote, na maisha yanakuwa ni magumu sana kwako. Na mtu akikuangalia hivi anaona una pesa, una gari, una kila kitu, lakini hakuna chochote.
Umelala ukaota mtu anakunyang'anya nguo,
Prophesy,
Unanielewa?
elewa, kwenye ndoto
Nakuombea leo,
prophesy.
na ulinunua.
nitakuombea utumike, kwa sababu dawa ya mtu anayeshambuliwa kama ni mtumishi apewe upako.
Unaona, aliyekunyang'anya hiyo nguo ndio wewe
Amen.
Sawa?
mambo yakawa hayaeleweki,
Wewe unamuona huyu
Amen.
yaani ndio mabadiliko yako yakaanzia.
Prophesy.
Gloria,
God ipa
Tabiri, tabiri.
Hata neema uliokuwa nayo, kwa sababu wewe ulikuwa una uwezo wa
huyu mtu ni kopi yako.
Amina.
kusema jambo kwa mtu na
Prophesy.
Huyu mtu ni kopi yako. Hebu mkumbatie hapo, mpe upako.
likatokea kwenye maisha yako ukiwa mdogo, unaelewana?
Oh, Jesus.
Lakini baada ya kunyang'anywa ile nguo kwenye ndoto, ile neema uliokuwa nayo yule mtu aliondoka nayo kupitia nguo yako, na wewe nguo zako ni mara kwa mara unapoteza nguo,
Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Kichwa huwa kinagonga pia mara kwa mara. Babu yako yuko Mimi ulirithi jina lake.
Nenda kwa mke wako pale pale.
au sivyo? Yaani mara kwa mara unapoteza nguo.
Ni baba mdogo, si ni babu yako?
Lango lilikuwa ni ile nguo ulionyang'anywa kwenye ndoto, kwa sababu aliyekunyang'anya ile nguo aliondoka nayo.
Ni baba mdogo wa kuzaa, baba mdogo. Mdogo wake na baba. Yeye alirithi kwa babu pia.
Wakati wewe unavuta ile nguo, alikushinda nguvu, kwa sababu ulikuwa hauna upako.
Sawa, kwa babu yake. Ndio maana mimi namuona babu, simuoni baba mdogo.
Prophesy,
Acha nikwambie.
Unaona,
Ndio maana kichwa kinakuwa
mommy.
yule akawa amekuwahi kwenye ulimwengu wa roho, alikuwa na nguvu zake ndo anazojua yeye.
kinasumbua. Balufesi, Shikaya bayanda baika.
Amen.
Salikos tapayesa.
Alipobahatika kuondoka na nguo, ina maana ni vazi lako wewe, yani ni neema yako
Yemai sikatea baluse katosai. Simaya adimaste kenia.
Naachilia kopi kwako.
wewe.
Blaste shakatea.
Kwa hiyo lango la adui kuja kukushambulia wewe, mlango ni nguo uliyochukuliwa ndotoni, na ndio maana kila wakati kupitia ile nguo ya kwako ulionyang'anywa kwenye ndoto,
Naachilia upako kwa ajili ya huduma. Upako kwa ajili ya huduma. Upako kwa ajili ya huduma. Maziriri kitititai shatia grasto kodai
Prophesy, mama.
ndio nguo zako nyingi zinapotea
rimalo osahia granta kadia brastesh
Oh.
na mambo mengi hayaeleweki, hata kwa habari ya
riba bobai shakatea karirosto kodia.
Ninaachilia kopi neema niliyo nayo, naachilia kopi kwako, na hakuna wa kuiondoa tena kwa jina la Yesu.
mahusiano, yaani hiyo yote kwa ajili ya nini? Ya nguo ile. Mahusiano ni nini
Jesus.
Lazima kusudi la Mungu
Umeelewa?
Jesus.
litimie.
Mahusiano yana
Jesus.
yakinyanyuka leo, baada ya muda yanaenda chini.
La makashata palese keshakia kraste pale adosai
Lango ni nguo ulionyang'anywa.
Ya Mungu, kwa habari ya Mungu hakuna roho yote itazuia,
redi ndamosha pataleta kadia brastesh
Kwa
hakuna roho yote itazuia.
riba bo siamanda
sababu siku za nyuma kabla hujanyang'anywa
Kwa ajili ya utukufu wa
masekia krasoya
nguo ulikuwa na neema
Mungu, lazima kusudi la Mungu litimie ndani mwako.
lazuse kiabadei riba
kubwa, yaani ni mtu ambaye
Natamka kama nabii wa Bwana
babai shaketa kradesh.
unaheshimika popote unapokanyaga.
na wewe umerithi jina la bibi,
Toka uliyeka humu,
Ni mtu ambaye ulikuwa
sikiza baba,
fanya haraka, nataka abebe upako wa kimungu na kufanya kazi ya Mungu.
unaheshimika mpaka wewe mwenyewe ulikuwa unajiogopa, nina nini ndani yangu,
simuoni kwenye ulimwengu wa roho, yuko hai,
Out!
mbona mimi popote ninapo, hata kama ukiwa
alishakufa,
Out!
mgeni sehemu, wewe kana kwamba ulishawahi kuishi
ilishafuta hili jina.
Out!
yale Sasa yule aliyekunyang'anya nguo kwenye ndoto ndo aliondoka na ile
Kuna koti langu lile jasi. Out! Ile jeusi. Out! Ajalaka. Barabara shati.
ndio maana tunaambiwa hivi tujifundishe na kwamba umelala sasa kipindi hicho ukuwa bado kwa neema ya wokovu.
Sekia krosaya karisto paria graste rima loza gadai radike estefaria kraze shakatea
Kwa hiyo walikuona
Amen.
radi bebe sheketea prastosh toka nyuma yake robia erimande mentaya paseika stapia praste kedia gradesh baila balose kida glastesh haya ajalaka achawesha haya pasoke papa radesh radibe shikatea paruse kia landi esi akadai rezu samayandesh balele erimanda malufe na gidadesh rika baba yande estabayata kaina maluva rebebe shitayesa kadia branta yosa kabanesh ribalo orianda mantelaso.
yule amekuzidi nguvu, wewe ukajua tu ni kawaida, yule alichukua neema yako. Amani ikiwepo baada ya Nakwambia yani nguo, maana nguo za ndani zinapigwa. Nguo ile ya kwanza ikawa lango la adui kuja kukushambulia. Adui hawezi akaja kukushambulia bila kuwa na sehemu, chanzo. Chanzo ni nini atakuja kukushambulia? Kwa hiyo chanzo ni ile nguo ulionyang'anywa kwenye
Leo nataka niinue watumishi wa Mungu hapa.
Amen.
ndoto, na ndio maana unahitaji kumtumikia Mungu, upako unaupokea, unaona, lakini baada ukishaupokea leo wewe ni popotupu, yani unajisikia kabisa hauna upako kwa ajili ya
Baleseke shakatales meida balus, achia mkono huo abebe upako. Balufenika razu shekia kradesh. Nasikia kifua kinabana kuliko kawaida na nguvu ya Mungu inajaa ndani mwako. Na wewe natamka upako uongezeke ndani mwako.
unaelewana, na una kiu sana kumtumikia Mungu, lakini
Yaani mimi hao siwaachi. Hawa wazuri ambao wana wanawake zao hao.
yani kama vile sio, yani kama karatasi.
Upako. Ya la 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 baba la le le se ke shata.
Yani adui
Nyosha mikono juu. Ranika sakia kladea. Renasokia pradesh hipaleta kadia. Malete estapayata kaina malete. Naachilia upako juu yenu. Upako juu yenu. Upako juu yenu. Upako juu yenu. Upako juu yenu kuanzia leo. Na yabadilisha maisha yenu. Maluse kababaya.
Amen.
Raneke sekia krasta
Amina.
Adui alipanda mlima
sadi shekete krida bayanta kazia pradesh shikatela.
Wewe rekodi wewe.
Receive anointing.
Oh.
Arasa kabadesh. Receive anointing. Zabababalesh. Rima sakia tareso. Boika bayanga baika stabela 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 stabela.
Chukua sponge. Sogea kule nichukue.
Pokeeni upako kuanzia leo na yabadilisha maisha yenu. I transform your life. Malalele shikataya balise. Stabe shikata karena. Laduvede shikataya. Mante sikabaya. Bayanga bayanga baika tales. Upako juu yenu. La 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 si shakata leste shikatelas. La zuzege badea. Renasoko pradiaste. Rezu escapradesh. Jesus. I give you power. Kuanzia leo maisha yako yabadilike. Yasiwe tena kama ya zamani.
Amen. Amen. Amina.
Jesus.
Amina.
Utaombea watu watapona. Na nyie mtaombea watu watapona, watafunguliwa.
Amina. Amen. Asante Mungu.
Sehemu yoyote ile mtakwenda na hakuna shida tena juu ya maisha yenu.
Amen.
Kila neema ambayo Mungu ilimuumbia mtumishi wa Mungu
Jesus. Lo salala mandelebeke shatala balaste pradesh. Rodi prastoshaka.
kila lango ambalo lilifungua mahali hapa ninalifunga kwa damu ya Yesu, ninalifunga kwa jina la Yesu.
Raita prase kedia. Rane shikatea. Rubidei shikatea. Paruse eskamadosh.
Kila kusanyiko, kila madhabahu yaliyoandaliwa na adui kwenye ulimwengu wa roho ninayanyamazisha kimya kwa damu ya Yesu.
Nomi laude lekia pranta mazokeya bagadesh. Mama
Kila madhabahu yanayonena kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya mtumishi wa Mungu huyu ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa jina la
njoo wewe. Mnafanana fanana. Huyu ni mke wako? Njoo hapa hivi.
Amen.
Yesu.
Wewe mume wako yuko wapi?
Kila masumbufu ambayo yamepanda mahali hapa ninayagarahisha kwa damu ya Yesu, ninayanyamazisha kimya kwa damu ya Yesu.
Amina. Yuko Kenya. Aha, anaelewa habari ya wokovu?
Vazi la giza ambalo adui amekuvisha ninaliondoa kwa damu ya Yesu, ninaliondoa kwa jina la Yesu.
Haelewi, ni msabato. Haina shida. Sisi wa hivyo tunawapenda hata, yani mtatumika pamoja.
Kila uharibifu ambao adui amepanda mahali hapa, toka, achia kwa damu ya Yesu.
Kwa hiyo usiwaze. Usiwaze. Huyu ni mke wako. Namwombea roho ya mauti.
Toka, achia kwa jina la Yesu.
Mara nyingi umekuwa ukisumbuka, unaona watu waliokufa kufa muda mwingi.
Kila ngome ya giza inayonena mahali hapa ikanyamaze
Prophesy.
Unaota watu ambao unawafahamu
kimya kwa damu ya Yesu.
Tabiri, tabiri.
walishakufa zamani,
Kila andiko lililoandikwa
Prophesy, Papa.
mnaongea, mnapiga story,
kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya
Prophesy.
mara wanakuita
Go deeper.
mtumishi wa Mungu huyu
njoo, mara hivi, mara kuna
Go deeper.
ninalifuta kwa damu ya Yesu.
muda mpaka mnakula wote vyakula.
Kila mapango yaliyoandikwa kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya mtumishi wa Mungu huyu ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu.
Sawa? Mimi nakuombea leo kwa sababu ndicho kitu kinachozuia huduma ya huyo mtu. Kila muda tu.
Kila sehemu lilipoandikwa jina lake kwa ajili ya Laana kwenye maisha yake.
Kila muda tu. Lakini kwenu watu wazima hawapo. Hakuna watu wazima wanaokaa umri mrefu.
Ninafuta kauli hizo kwa jina la Yesu.
Watu wa kwenu miaka sana kienda sana 60 tayari anatakiwa kufa.
Nasambaratisha kila maagano yaliyotamkwa, kila sadaka za kipepo zilizotolewa kwa ajili yako ninazifuta kwa damu ya Yesu.
60 anatakiwa kufa tena akiwa ana pesa au anajiwezaweza, ila akiwa ni maskini anaweza akaenda tu, hamna shida.
Kila masumbufu yaliyotamkwa kwamba utaishi kwa shida, kwamba utakuwa ni wa kunyanyasika, kwamba utakuwa ni wa kutupwa, ninafuta kauli hizo kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili.
Naiona mauti imekaa juu ya familia ya hawa watu. Sasa hakuna shida, mimi namwombea. Sawa, ngoja tuondoe mauti kwanza.
Ninarejesha vazi lako lenye neema juu yako kwa damu ya Yesu.
Labeda blues tapai stakeish takaya razul estiakadesh inda los taparesha radi eriana, njoo usimame hapa.
Ninalirejesha vazi lako kwa jina la Yesu. Neema aliyokuumbia Mungu ninairejesha upya ndani mwako kwa jina la Yesu.
Mansela kodebado shikatera maiza balei shikatera mauti out
Baraka alizokuumbia Mungu ninazirejesha kwa upya kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ninaachilia kibali cha ndoa juu yako kwa damu ya Yesu.
out.
Kila roho ya mafarakano ambayo adui ameipanda kwenye ndoa yako ninayanyamazisha kimya kwa damu ya Yesu.
Mauti ya familia ninaiondoa leo. Lebababa balabobo shafate shikataya radustefa kadia branta lesokia razesh imalosa kabalesh.
Kila mafarakano yanayonyanyuliwa na adui ninayatoesha kwa damu ya Yesu. Kama vile mimi nilivyo na amani kwenye ndoa yangu, na kwako ikawa hivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Nakupa upako kuanzia leo.
Amani ya ndoa ikatamalaki juu yako kwa jina la Yesu. Upendo nilionao kwenye ndoa yangu ninautoa kwako kwa damu ya Yesu.
Shika upendo wa mama. Simama.
Upendo nilionao kwenye ndoa yangu ninautoa kwako juu yako kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo mauti inapoondoka na vazi la mauti linapoondoka, unabeba neema ya Mungu sio kawaida.
Kila baya la aina yoyote ambalo adui analipanga kwako likarejea mara saba zaidi ya lilipotoka kwa damu ya Yesu.
Pokea upako, upako, upako.
Liende likasambaratishe na kuangamiza kile kilichotamka kwa damu ya Yesu.
Masela suke jakatela so Rosi ya Badea Glanesh Emmanuel.
Nasambaratisha neema ya kimbingu juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Naachilia neema ya ndoa ndani mwako kwa jina la Yesu.
Ya talala mandedede shinda la buste pakadia radusekia taruste kapadia Glanesh sintaya palesto padia.
Ninaachilia neema ya ndoa ndani mwako kwa damu ya Yesu. Machozi ya huzuni kwa habari ya ndoa ni mwisho kuanzia sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Na yafungua macho yako, wanayafunga macho usione rohoni.
Kama nilivyo na amani kwenye ndoa yangu, na kwako ikawe hivyo hivyo kwa damu ya Yesu.
Sasa ninaona ona, kuna sehemu uliwahi kwenda kwa mganga, ulikaa siku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, siku
Prophesy, Papa. Chimbua baba, chimbua, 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 chimbua.
Chimbua baba.
7.
Chimbua watu wa Mungu wapone.
Prophesy.
Wakati umefika akakwambia subiria siku 7, kuna jambo nataka nifanye.
Prophesy.
Ya 8 ndio nataka nikutoe utoke. Sasa yule mganga sijui ni wapi, sio hapa. Sio hapa.
Sawa sawa.
Yule mganga alikupenda. Sawa, na ulikuwa unawasiliana naye mara nyingi mpaka hata kwenye simu. Anakwambia kuna hiki kinakuja na hiki kinafanyika hivi. Lakini alijua una macho ya rohoni, alibeba macho ya rohoni.
Amen.
Kuna dawa alikupa kwamba kanawe kwenye macho. Unanielewa? Dawa ile wakati umenawa ulienda ukamrudishia chombo ulichonawia.
Prophesy, prophesy.
Wakati umemrudishia kile chombo,
Chimbua baba, chimbua,
Oh,
yeye alikuwa
chimbua, chimbua,
chimbua.
anachukua macho yako ya rohoni.
chimbua. Go deeper, go deeper, go deeper, go deeper, Papa.
Kwa sababu alikuona na neema ya kuona rohoni, akachukua. Wewe toka mdogo unaona rohoni.
Sawa sawa baba.
Kuna vitu ulikuwa unaviona ila hutambui vinafanyikaje wala vinaendaje. Sasa na kufungua na macho yako yanarudisha.
Amen. Amen.
Sawa? Tena anaitwa si Hasani, Hasani si nani? Unamfahamu huyo mganga? Anaitwa Hasani. Unamfahamu?
Prophesy.
Sawa.
Huyo ndiye aliyechukua macho yako ya rohoni. Sawa? Na kuombea. Acha tuyarudishe macho ya rohoni.
Amen.
Kuanzia leo ukafanye huduma na uone rohoni kuliko kawaida.
Amina, amina. Amina.
Asiwepo kuzuia chochote.
Amen.
Jesus.
Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Mungu.
Macho yafunguke kuanzia sasa.
Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Mungu.
Na isiwepo shida tena juu yako.
Amen.
Na yarudisha macho yako, narudisha nyota yako na kibali chako.
Amen. Amen. Amen.
Jesus. Nakupa upako.
Mm.
Hebu mvalishe hilo koti. Huyo. Nimwambia bibi upako kwako. Iachie hiyo nguo. Shika huu mkono. Kuanzia leo nayabadilisha maisha yako.
Amen.
Lane masosa yake cheke flasta. Kintusa kabayenda. Maido Montana Maseti Shakatela. Huku mnapenda sana kulisi majina. Sio mazuri sana kuyalisi kama hujui mtu wewe ana asili gani, sawa?
Amina.
Maana yake haitokufikisha mbali.
Amen.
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 Utalisi alafu litakuharibia. Utakuta yule mtu naye amelisi ni labda yeye ni watano kulilisi hilo jina. Sasa wa kwanza kama akiwa ni mchawi, mtabeba wote uchawi.
Mm.
Natamka neema ya Mungu iwe juu yako kuanzia sasa.
Mm.
Upako juu yako. Jesus, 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 Jesus. Nakupa mzigo wa huduma pia ya mume wako.
Amen. Amina.
Malavo osenga yangate kepradia rasu shekatea rebaba yakete kreda garisto pradai rimasa kazabe yeketa krande lima loze leketia krasaya karisto paria renese edimaya gadisto pantai mezu eyamanda gadia bradesh.
Mm. Mm. Mm.
Jesus. Malelekesta plalupe na masisha katata la sela luzi ya bagadea.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Amina.
Mbona umevimba shavu?
Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimefika hapa kuna wimbo niliuimba, nimemwona
Eh? Unaumwa jino? Wewe si ndio uliwahi kuja Mwanza wewe? Au sio wewe?
anapendeza.
Kumbe mnafanana.
Mliusikia?
La la baba la lesh.
Wimbo niliambiwa niuimbe kwa sababu gani?
Takuombea leo jino litapona.
Hebu nipite hivi niwaone wote.
Mazupe lasto.
Huu wimbo niliambiwa niuimbe kwa sababu naona ndoa nyingi mahali hapa.
Lope Estefania Grastesh. Upako.
Amen.
Wangapi tunataka ndoa kuolewa?
Lesa paparanesh tapos.
Niliambiwa ndio maana kuimba ule wimbo.
Kuanzia leo nabadilisha maisha yako. Neema ya Mungu ikazidi sana. Mguse mkono wewe, mshika huo mkono wake hapo. Nawapa upako.
Bwana Yesu asifiwe.
Nawapa upako.
Mwalimu wa ndoa.
Nawapa upako.
Ukiachika umetaka mwenyewe, una
Macho yenu ya roho yawe wazi muda wote.
Amen.
nina degree ya ndoa.
Asiwepo kufunga chochote kwenye maisha yenu. Manzelele endale losia kata ina maluse. Stapila stapos chakata. Kupitia nyie familia nyingi zikakombolewe. Palavonebo safaradeshi katarababa. Radebe stafodai staria graste meida masopipla ladeshi.
Ndoa ni nyingi.
Kupitia nyie watu wakakombolewe. Watu wakakombolewe.
Kama mimi niliolewa na wewe uolewe kwa jina la Yesu.
Watu wakakombolewe.
Kwa sababu
Lebo stale loko ple la bandelele.
mwanaume aliniletea
Zima lotolosi ya badaya. Ikatela bayanda. Mikono juu.
lakini kingine
Na yafungua macho yako ya rohoni na ifungua huduma yako. Anayezuiaga macho yako usione. Wewe ni very sharp prophet.
Oh,
Ni prophet si ajabu huyo.
asante Mungu. Amen.
Anaona rohoni sana.
Amen. Nilimwambia baba.
Sasa walikuwa wanazuia tu macho yako sio anaona.
Nilimwambia. Sawa sawa.
Na kwa sababu naye pia alilisi jino la bibi.
Eh.
Alafu mvivu akuja darasani.
Na ni mvivu anazuiliwa na huyo huyo bibi.
Mm.
Sawa? Anamzuia asitumike.
Mm.
Ndiye anayesababisha mpaka na wachawi wanachukua macho yake ya rohoni.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi anakuwa anajiuliza niende au nisiende, ni wa kweli au sio wa kweli? Sikiliza. Huwezi kuona kweli mpaka uingie kwenye kweli yenyewe. Bila kuingia huwezi kuiona. Haya macho haya yalitaka wewe ukawe mganga. Ulitakiwa kuwa mganga. Sasa mimi sitaki hiyo kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, ni Mungu alikuita kwa ajili ya hilo, sio wewe mganga. Shetani anataka akupeleke huko, wewe ukaende huko. Mimi nakuombea. Amakaya balele bele balaluse palale. Komuka stalesh. Lestuki praste shaka. Rana mantatadeshi. Korista parista kadeshi. Resusi abadea granta ya kulesa kasapora. Macho funguka.
Amen.
Sahi. Funguka.
Hapa naogeshwa na nani?
Funguka.
Mwanaume sawa na mtoto mchanga.
Funguka. Funguka. Sahi.
Mmeyaona leo?
Amina. Wajukuu zangu, babu yenu pale natenga beseni langu bafuni, namwambia mume wangu kipenzi, kani kuogeshe.
Rasa kapaparadesh shitareta parestekaya. Roso rara mandalese kebradia.
Namuogesha mwenyewe. We mwanamke unafeli wapi?
Rose shakatea. Fanya hivi, huyo msiongee na watu wa mama, wakae pembeni. Kwa sababu wakichangamana hivi kuna wengine wataniharibia hapa.
Wakina mama, unapoamua kuolewa, simama mwenyewe.
La se la kuche kataluste pali. Rindosa mantesasu sekia.
Unapomaliza kuolewa, unajua sekta zote unamudu, sio kuja kuwa mzembe.
Rane mukaleto shiatalese kebradia graste. Macho. Haya bibi, achia macho yako.
Wakina
Bibi, achia macho yako.
Nataka bebe upako huyu mtu. Achia mwili wake, achia ufahamu wake. Achia sehemu zote. Stamike sekusta katakasto paria. Serisa. Siamondi ya bakatesh. Rebesha katea. Raduse katea erimande.
Mjukuu wangu, umekula ugali umeshiba, nyanya chungu utazitaka za nini?
Jesus. Jesus.
Ugali umeshiba, utautaka wa nini?
Jesus. Shika mkono.
Au pilau utaiweka wapi? Kama ugali dagaa
Nakupa upako. Kuanzia leo ukikataa kwenda darasani tu, malaika atakufata mahali utakapokuwa. Hautokuwa nguvu tena.
Kina mama tukiolewa tunabweteka.
Natamka upako juu yako. Upako. Upako. Balase kasa se lupe na kuste parodi. Rezuzi katolase kepani usa kadesh. Kastomela garito pakadia garusa ledosh. Labika prasta shakia. Lemida blesa kantelase. Jesus. Wewe huyo. Bana mimi nimeombea miili kwa pembeni kidogo ili mnisaidie kufanya huduma hapa. Maana hapa nataka niachilie upako kwa watu na niendelee kutabiria wengine pia. Masilele mandelele kasakayata adimo siyabakaya. Lausekadia graste kemaleto. Bokia ateia sakolesto pandish. Yesu pilado siakadea. Lalike estamagai gidelalo godipra radia. Rasi badesh. Naomba koti. Masika la la tu se sakuti. Lekupikalusa ya kakata shikatela. Nakupa upako. Nakupa upako. Nakupa upako. Yaani kuanzia sasa hivi kama una kidogo hapa.
Huyu baba anataka aitwe bebi, wewe kila siku baba Boke, baba Boke.
Wanafunzi wako
Wote.
wewe.
Mimi naye mvivu wa darasa.
Mazuri mazuri mume wako Wewe umekalia kila siku baba Boke, baba sijui nani, baba Gati, baba sijui nani.
Ndio maana nimekuuliza. Tumikie Mungu. Tumikie Mungu. Unahangaika na mafanikio ila mafanikio yako yako madhabahuni. Prophesy. Sawa? Unahangaika na kazi nyingi za nje, ila sehemu ya Mungu ndio sehemu ya mafanikio yako. Ndio maana unaona vitu vingi vinakwama.
Mume wa mtu ni mtoto wa kwanza kwa mke wake.
Sawa? Nakuombea leo.
Hiyo baba Boke, mama Boke ya nini?
Nakuombea leo. Sawa? Mungu abadilishe maisha yako.
Wewe utamu wangu.
Sawa? Laste la bosta rikada Eristo paparasto picolasta crepari luzi agadea landus ecanti ladose hiaka taiste labodai vide parandea garaniste keisha kataya razu esakia gradesh inda love la lagia granta karimusto pandile vedigai rupiste kepe predia kraste keriabodai nima louza gadea. Jesus.
Badilika. Wanawake tuna nguvu ya ushawishi.
Jesus.
Alafu ugali nyanya chungu kila siku, huyu baba anachoka.
Yes. Mungu akuinue. Simama. Simama. Wewe niombee na hawa. Lale mama luse la susi kala lesto
Simama kanisani. Mkae kule pembeni. Tayari.
Wewe kila siku kifo cha mende chali.
masela li. Wewe unasema?
Mke wake na Daudi.
Ah! Hivi nilikuwa nimemwombea kwa sio? Amekaa vizuri.
Kwa baba alihangaika, ila mama alivyokuja hapa nimemwombea
Maana alikuwa anakosa mafundisho. Na waombea mkatumike.
Nani kwa mume wako kama sio wewe?
Sawa?
Huwa nina kawaida ya kusema
Yeye anayepiga simu sasa hivi wakati mimi niko kwenye huduma anataka nini? Naachilia upako juu yenu. Upako juu yenu.
Mwambie mama hapo.
Upako. Palasokesh. Sheterebesia krasa. Razuze esegedi gresa.
Mwambie mama.
Maruve estakopraria badosa kate. Rani loze jegete kridosha kataya. Lobe na monai shakatela balupe nengesi ya palai. Upako kwa jina la Yesu. Saidelele shikataya. Mazokia badea garito pabaya. Manzo shiakanei kesiamanda. Mantoya mantele sekia glade. Glena garibosto koblai. Aya, nyie mnaozuiaga wasitumike hawa watu toka. Fanya haraka. Toka, toka, toka. Nataka watumike. Fanya haraka. Meso sala la la mambele ke kia daleada gadi plela balable lengosi lima lozaya gariba baba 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 saki seke shakata Robide breta kabika lemoze aga gadia. Rasubide bredesh.
Okay.
Vyombo hapana, badilika.
Sogea huko. Sogea huko.
Pitia hapa.
Upako. Pase la la landa lelele siakadelas. Lemika trazakia gradaste kebaria badoke. Mezuzaka peladozia gradai. Granesa kareusia kabaya.
Mtoto wa miaka 8 anaenda kuchundia nini?
Mandeste kepradosia graste. Rebika.
Mtoto wa miaka 8 chumbani kwako usiku anatafuta nini?
Mwacha aende.
Pole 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 pole.
Anatafuta muogo.
Jesus. La la mama le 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 la susaka paparade. Wewe uliyekaa ndani mwako, achia maisha yake. Achia maisha yake, nataka atumike vizuri. Nataka atumike vizuri. Masukita katolebo otiparadai ragnegedia grata
Wakalete huku. Ako katoto wakalete huku.
Mume wako ukiwa mzembe ndo utakuwa wanawake sita kwa baba mmoja.
grata krase shakai. Out! Achia maisha yake. Achia maisha yake. Nataka poko pako. Manselekai. Seliso kakatia kraste ketia badai. Radise estakaria grata. Ranu estaparia. Kuanzia leo ubebe upako na neema ya Mungu iwe juu yako.
Jambo la pili,
Amina.
Iwe juu yako.
jambo la tatu,
Iwe juu yako. Iwe juu yako.
Amen.
yule mume
Iwe juu yako.
Amen.
I release the power.
anakuambia mke wangu twende ugangeni, hapo anamwambia
Amen.
Power of the Holy Ghost.
Amen.
Power of the Holy Ghost.
Amen.
Power of the Holy Ghost.
Amen.
kuna nini nyuma ya pazia?
Jesus.
Mwanamke kujiamini, mwanamke mtambulishe mume wako dunia nzima ijue.
Lasulile kita la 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 mamesh. Mandele sikatea. Rasukile yakatela siana. Huyu naye ni mtoro.
Wakina mama tunaelewana?
Na wajua.
Tubadilike, cha kwako kipende, cha kwako kithamini.
Lete la la mama la neshi. Wewe. Wewe unaimba?
Sio baba anajipelekea maji bafuni ya kuoga peke yako, wewe mke unafanya nini?
Ah, prophesy.
Sema.
Ana neema ya kuimba. Nimemwangalia naona Martha.
Baba na ndoo ya maji anaenda bafuni kuoga.
Unaitwa nani? Ana.
Sawa.
Una neema ya Martha Mwaitaja ya kuimba.
Waambie wenye wame hao.
Sawa? Nataka ubadilike. Lakini mume wako yuko
Kwa hiyo kama ni rungu la shingo, wewe vumilia tu nikuumize leo.
alishapotea. Wewe ni mke wa mtumishi.
Wakina mama, naongea na nyie.
Ni mama mchungaji.
Amen.
Wanaelewa?
Maana wanaume hawana shida.
Simama vizuri, maana yake nao wanatakiwa kufanya kazi ya Mungu.
Ukisikia wewe niitikie. Wakina mama tubadilike.
Nataka kufanya kazi ya Mungu. Wewe njoo.
Chezea wenyewe. Vitu tunavipoteza wenyewe.
Unasoma?
Cha kwako kigharamikie.
Amina.
Mume wako
Amen.
Niangalie.
mjali.
Amen.
Amina.
Amina.
Wewe uko nyumbani, mume kwenda mtoni, hiyo vipi?
Ninakuondolea hiyo roho iliyokaa ndani mwako.
Alafu anaogaje kwa mfano?
Kuanzia sasa. Haya, wewe uliyekamata macho yake, uliyekamata ufahamu wake, uliyekamata maisha yake, toka.
Mama au ndio pale akija Boke anakuambia he, nimekuona na mimi nilikuwa nakufanyaga wa hivi.
Fanya haraka. Fanya haraka. Haraka.
Hiyo
Haraka. Achia maisha. Baleseki, lisoka, payanga, baika. Fanya haraka, achia maisha yake. Achia maisha yake.
maji moto tupone.
Miungu mliokaa humu ndani, mkiwa mnataka atumike kwenye uganga, ninawaua na kazi zenu.
Amina. Tuwatunze waume zetu.
Nawaua na kazi zenu. Nawaua na kazi zenu.
Alafu marufuku mke wa mtu kumwambia eti mimi
Balesekia. Aya, achia maisha yake. Out!
Sasa bado
Out!
eti nimechoka.
Out! Ataanguka.
mwachie tu aende.
Umechoka hiyo vipi?
Out! Fanya haraka.
Inaenda shambani,
Out! Sogeza. Lesakai.
inaenda kuvuna mahindi.
Atoka. Kwa nini unamsumbua? Mnataka nini? Mnataka nini?
Wakina mama,
Toka. 1, 2, 3.
kwa sababu shida kubwa iko kwa wakina mama. Baba hata kama akikutana na kichaa hapo, Chama cha Mapinduzi kimeshadumu yeye. Wewe mwanamke,
Out! Fanya haraka. Achia maisha yake.
sisi wanawake tuna shida gani?
Achia maisha yake.
Unapokuwa mgumu kwa mume wako ndio wanaongezeka wakina Boke, wakina sijui wakina nani hao, wakina Gati, lazima waongezeke kwa sababu wewe wake ambao wanawake ambao tumeolewa tunajithaminisha kwamba unapokuwa tayari uko kwenye ndoa, mume ameshajenga nyumba, kwamba ndio umeolewa.
Nafuta agano la bibi na jina lake na roho za uganga. Ninakikamata kitovu chake. Kitovu. Kitovu.
Haujaolewa na nyumba.
Kitovu.
Nikupige.
Kitovu. Na kikata kwa jina la Yesu.
Sio nyumba, ni mume wako huyo. Nyumba hata kwenu kilikuwepo,
Ninakikata tena kwa mara ya pili. Nakikata tena kwa mara ya tatu.
kitanda hata kwenu kilikuwepo, lakini kilichokupeleka kwa mume wako, kwenu babako si alikuwepo?
Atoka macho. Toka. Aga na uende. Fanya haraka. Aga na uende.
Aga baweni, wachie maisha yake.
Lakini walishindwa hiyo kazi. Kaka zako si walikuwepo, walishindwa hiyo kazi, ndio maana wewe ukatoka kwenu ukaenda kwa mume wako.
Achia maisha yake. Achia maisha yake. Masope esati sikesha.
Amen.
Sendioza kavadai.
Amina.
Revesta pande shakato. Robinasto pandia.
Amina.
Ranemokaya kayateleste kebradia.
Pone pone, mimi sinaga aibu.
Rizo shakatesh. Zima lusto.
Ujifunze kutikisa mwili, nitakufundisha.
Leviasto pania kedaya. Kasimoya gadesh.
Ngoja nikukote.
Santesh shikatera.
Nimewafundisha marufuku
Rane kobelai.
Ngoja nimpigie mzee.
Lani kobelai.
mpaka lije litikiswe, ndio siku linataka kupasuliwa.
Kalibosi ya mandesh. Zila lolesh. La se la la luvena. Wewe uliyefunga hivi nywele.
Jamani, hata feni bovu na lenyewe linajitahidi, unakuta linaenda tu na wewe unajijali.
Mekula astekabaya. Huyo mama yule mwingine, wewe nitakuita tu bado. Leso kikatalalalesh.
Sio kama gogo kitandani.
Huyo unaye ni wa
Kingine mavazi, sio kila siku mume amekukariri, asipokukuta na nyekundu anakukuta na ya njano.
mtumishi huyo. Ale masuke prasti.
Kama sio ya njano, ya pinki. Mwanamke badilika.
Mwanangu, uko na unafanya nini sasa hivi?
Wakina mama,
Unafanya kazi gani?
sio kila siku ndio gauni lako refu mpaka chumbani.
Unasoma? Kwa nini?
Ah, bikini avae nani? Eh?
Nani yuko hapa ni ndugu yako?
Chumbani kwako nguo fupi avae nani mkiwa wawili?
Mama yuko wapi? Mama yake yuko wapi?
Eh? Mtandio afunge nani?
Ndio mama yake. Huyu. Kwani mlimpa jina la bibi yake?
Maana kunena kwa lugha mpaka vyumbani tunaleta kunena kwa lugha. Hey!
Amina.
Wakina mama
Mlimpa jina la mganga eh?
mume ndio leo sasa, mama Gati geuka hivi sasa.
Alikuwa mganga. Ndio maana unaona macho
Hey.
sawa na shule imeshindikana.
Oria makara boiko rapa sekerebosa oria.
Kwa sababu imeshindikana kwa sababu alitakiwa kuwa mganga.
Hey! Pepo, usijifanye mtakatifu sana kumzidi Yesu.
Amina.
Sasa mimi sitaki uganga. Nataka afanye kazi ya Mungu.
Bibi waambie, bibi waambie.
Kanisa la kwanza ni ndoa yako wewe.
Wakinyang'anywa wanalia, waambie.
Ni ndoa yako, na wababa nitawaambia.
Mleta bidii
Waambie.
Wakina mama ndio hatuelewi mno.
ufundishe huduma.
Eh.
Au niwaambie na wakina baba. Wakina baba eh! Miili ya kina mama ni mwili wa mahaba, sio wa kupasua kuni.
Mtumishi huyu, mlete, tafuta namna ya kupata sadaka.
Hey, alafu
Mtolee. Tena anaweza akazimia. Levena malele se la la lusto palale sakalish.
wanasemaga hivi, Chama cha Mapinduzi kilishadumu, wewe ndio tayari.
Libano zagadai. Rasteka kadisto falalia. Grantais yakadea.
Lazima na kuna chunusi
Lezo kinasto padre sekaya. Santishe kete kresi.
wakina baba,
Rosi esebita razuze.
na sio unapokamata mwili wa mwanamke hata kama tu unakanda ngano isiwe na mabonde.
Lelusi yakadoya gadike irano kayanelusiaga. Stamile stamile sekea kastabaya. Lavonesto parastope sekete kreda. Razu vedabedo viakata satimalu venagade.
Yaani
Oriamanda maluste kafania graste kedia.
mwili wako
Barufe estabari nikete kredosh.
jamani, msifanyweni hivyo.
I release fire.
Kutomasa sio huko jamani, mpaka kumuumiza mwenzio.
Anointing of fire. Anointing of fire.
Hey!
Anointing of fire.
Mpaka naye na stimu.
Anointing of fire. Anointing of fire. Rudisha. Balepo diosta kapradesh. Rina losta paresto. Jesus ya kasufesh. Luse bebi krasto shaka.
Pole jamani.
I give you power. Power of the Holy Ghost. Jesus. Power of the Holy Ghost kuanzia leo, yani moto nakupa mwingi ili ufanye kazi ya Mungu.
Amina.
Balabalabalele sheheda yakusta papareso. Baruve de gai gilasto shakataya rasa bade shekete rimo tomia kransa sebisha kataparedo oria manda.
Amen. Amina.
Power in the mighty name of Jesus. Power. Alele baba la lele lo sali kata la la la. Lelele masakaya kata isereno shakatai. Rizomekaya kasia monde sakaya. Glantayata karemesta fandesh. Limalolesi yamanoya gadaya. Radeshi katayase kepradai. Inkaramonda mantuleso.
Robika prasta kadia grastesh rima robai redi nena raduse kadikari.
Lasokopra mandelai sholilaya solelaya makatina montalaya tolezaya.
Wewe unaitwa nani?
Pelilaya solelaya makatina montana brahata mezaya delaya tolela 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 tolela. Manto prahata menia mondelaya sholelaya manto braide sakanto braanda.
Umewahi kumtumikia Mungu?
Ragada badebodia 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 prando saliananta ieta kindia dosh.
Yesu. Yesu
Rida bakadia mozaya zelimo mantia montana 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 brahata. Raika brande shabranzu zulilaya mantelai shekedia.
Kila siku mwanangu,
Baste shaya mazuza ledo sia brahata.
kumtumikia Mungu ndoa inarudi.
Lakia baji montana bra azunzu lianda gedi montana.
Umeelewa? Kwa nini nimekuita wewe nisiite wengine?
Peipan pompa shekli ginto braanda.
Au nafikiri sikuwa naona wengine
Raiko braanda kenshinsha liagunza. Raipo braanda kenzinza liagunza liadesa.
una neema ya Mungu. Sawa?
Laijele lia manda la gonza lia manta rigenda lia manta mendigo zaganti mondia manta braganda monza zinza ya mando.
Una neema ya nini? Wewe mwanaume amekuoa, sawa? Baadaye akafanyaje?
Lino manzinza lia gantilinzo braanda meshinsho lia manda braanda.
Akakimbia, si ndio? Akaoa mwingine.
Raiko brahata menzai nzinzu lida yankun bingianda brande selia gandeli monjadia.
Eh? Naona mwingine anakuoa, naona anakuacha tena.
Brangandigo sakamando sapande sariando braanda mendisa gandila montana.
Mwingine anakuoa tena na anakuacha tena.
Jeki brai bedibo zinza lia nanta maraide zezenzu.
Unapenda maisha hiyo?
Like braanda shulitaya montana braanda zinza le braanda. Kebra manda wewe mkono tumboni. Laka bramanda kenshan shulida bata zinza lia manta.
Mimi nakwambia hivi, maana yaani mwanangu kusema
Unayemzuia kunena? Fire! Kirosha lia manta brahazu zalia manda linto.
kama kusema naona mwanaume anakuoa, alafu huyo mwanaume mwingine anarudi naye anakuacha.
Raido bosinza lia manta genjaizo lia manta braada. Raga bramande sekilia manta gediga zenza likonda braanda. Sheki! Pepisa jalosa liagata. Liagata. Liagata prahasa. Sheki prahasa. Sheki prahasa. Sheki prahasa. Dezizo bidaya montana. Mentana. Montana. Paypaya. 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 Paypaya prade shekia.
Nakuombea.
Shekina prande sakala mande montina.
Una hapa amekuwa mtumikie Mungu.
Raku prahanda bakanzinza bramanta.
Sawa? Kila
Radio ya Montana katika jina la Yesu. Braide salia Montana anda Brian Tula.
shika tumbo. Malesto fakadi prosa kapade. Ji malosa la los teketa kabado prosta tupe chakatesh. Leneke shakata prastoya gadaste si la luse marucha kate.
Uleka kichwani toka.
Rusa kabadea grantaya kamelundia gadamelusa maluse leke lupe la luse katolazo odipra gadike renesh ribabo shapatela masokia granta ya kesa Isa montana
Uleka kichwani toka. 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 Toka sasa hivi. Chomoka sasa hivi. Chomoka sasa hivi. Fire! Fire! Chomoka, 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 chomoka. Fire!
kadera lali lelekeya gadimuria mando Montana mazoza bagadela kila bosi.
Nizime. Toka, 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 toka. Toka sasa hivi. Toka sasa hivi. Fire!
Haya mwanaume toka.
Fire! Fire! Shake. Fire!
Spiritual life, come on.
Fire! The light of your heart.
Fanya haraka.
The light of the heart.
Fanya haraka, fanya haraka.
Yes. I release fire upon you.
Fanya haraka.
I release fire.
Ah!
Maagano wakati mmoja toke sasa hivi.
Fanya haraka, fanya haraka.
Yatoke sasa hivi. Yatoke sasa hivi akaipokea neema ya Mungu.
Mazose esteke presa kadisha kata.
Yatoke sasa hivi kwa ajili ya neema ya Mungu.
Emila Saloshiana Radie Edimaya Dimosa Kantilazuze Gedia Romi Akademaya Gadile Lozi Agadai Lesulia Badesha Kataya Lizaloka Talimu Ziana Gazemaria Gediklalo Oria Manda Maseka.
Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Toa vyote, toa vyote, toa vyote, toa vyote, toa vyote, toa vyote. Toa vyote. Maagano yako tumboni mwake sasa hivi. Sasa hivi. Yes, moja, mbili, tatu. Laka pramanda la geshe diamando prahato prahanzo lia hato la gedia bedia bazuzu lia dea montana prahada ganshi shalia manda beshisha lia gadia besaisa erika montana prahata bedia rida bakazuzu lia lianenza lianenza lianenza.
Kwa kweli nimekuombea sio?
Haya, ardhi ile yawe moto sasa hivi.
Tupe upako.
Nageuza hiyo ardhi kuwa moto, iwe moto sasa hivi, iwe moto sasa hivi.
Upako. Upako. Upako.
Simama juu.
Esoli Kristanta Radike.
Rika brahadosh ikema montana brahato.
Tadise fetisa kuyatosha.
Mkono juu.
Sameloza gadai.
Niangalie.
Lenike estamalie.
Niangalie.
Glenta kantilazuze gedia.
Uliyekaa kichwani toka. Uliyekaa kichwani toka. Na kuhesabia mpaka tatu umetoka. Moja. Moja. Mbili. Tatu.
Chomoa moto. Nazichoma moto. Nazichoma moto. Nazichoma moto. Nazichoma moto. Toka.
Achia moto Yesu. Achia moto Yesu.
Toka.
Achia moto Yesu juu yako.
Toka.
Moto Yesu, moto Yesu.
Toka.
Moto Yesu.
Toka.
Moto Yesu juu yako. Moto Yesu juu yako.
Ndio bwana.
Moto Yesu juu yako.
Out! Out!
Achia moto, achia moto, achia moto, achia moto.
Out! Out! Toka, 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 toka.
Achia moto. Kwenye utosi hadi kwenye unyayo wa mguu.
Nahesabu mpaka tatu. Usalende. Moja, mbili, sawa.
Achia moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu.
Mtumikie Mungu utapata mema.
Moto Yesu juu yako. Moto Yesu juu yako. Moto Yesu juu yako. Moto Yesu juu yako.
Na itatumika kwa mema.
Moto Yesu juu yako.
Sawa.
Haraka kwamba umechoka, anapoingia mwanamke tofauti na mwanaume
Naondoa vazi la ujane.
Agondoke.
Uliyekaa kichwani, uliyekaa kichwani, uliyekaa kichwani, uliyekaa kichwani, uliyekaa kichwani.
Agondoke. Agondoke. Achia moto, moto, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu.
Moja, mbili, toweka. Tatu, toweka.
Moto Yesu yako.
Umekaa hapa, toka.
Moto Yesu juu yako.
Toka. Toka.
Moto Yesu juu yako.
Toka.
Moto Yesu juu yako.
Toka.
Moto Yesu juu yako.
Toka.
Kwa jina la Yesu Kristo. Agondoke.
Masoika sabalai,
Neno la Bwana ni nyundo
Agondoke.
idikle la balaso
katika jina la Yesu Kristo wa
Agondoke.
ikatalai, la sube
Nazareti aliye hai.
Agondoke.
estaparesto, rubaya, bayanga baita talemo, tolika pradelase, kedia gradish.
Mama, sema moja.
Ndoa ni tamu sana.
Out! Fanya laki.
Angalia, sema moja.
Toka, toka, toka.
Sema moja.
Fanya laki.
Mbili.
Toka, fanya laki kwa chini chake.
Tatu. Niangalie machoni.
Haraka. Huyu ni uganga ndio ulioua mume wangu.
Mizimu mliokaa sasa hivi, toka. Mizimu mliokaa toka.
Out!
Toka. Nikikamata kwenye utosa kukamata kwenye unyayo, anafunguka.
Haya! Haya!
Anafunguka.
Moto Yesu.
Anafunguka.
Haya!
Moto Yesu.
Toka.
Moto Yesu.
Fanya laki.
Jina la Yesu.
Toka, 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 toka haraka.
Mwachie huru. Mwachie huru. Achia nafsi yake.
Toka haraka.
Sikiliza nikwambie. Haya. Moja, mbili, tatu. You are free in the mighty name of Jesus.
Neema mlaze, mlaze vizuri.
Nakamata kitovu hiki, nakamata hiki kitovu, nakamata hiki kitovu, nakikata namtenga na hiyo madhabahu, nakikata kumtenga na hiyo madhabahu, nakikata tena kumtenga na hiyo madhabahu, nakikata kumtenga na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo.
Achia maisha yako.
Haya. Haya.
Nani hapa anaitwa Joseph?
Ah, kwa nini umekaa? Kwa nini umekaa kichwani?
Joseph.
Kwa nini umekaa kichwani?
Joseph.
Piga piga kichwani.
Joseph, Joseph. Moto wa Yesu. Shika hivi.
Nimekaa kichwani.
Achia moto.
Mungu amekuona.
Moto Yesu yako.
Hivi wewe si ndio ulinikopa
Moto Yesu.
Kichwani.
Toka.
hela?
Piga mpaka kitovu.
Agondoke.
Ah.
Agondoke.
Nimekaa kichwani.
Agondoke. Agondoke.
Toka haraka.
Agondoke.
Haya.
Achia. Achia fahamu zake.
Haya.
Achia fahamu zake. Achia fahamu zake.
Haya. Fanya haraka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Aga anakwenda anatakiwa kubeba upako.
Amen.
Hilo vazi naliondoa kuanzia leo.
Achia fahamu zake.
Hatotumika kama mganga, hatobeba tena roho za uganga.
Amina. Amina. Amina.
Ninawaua na kazi zenu zote.
Amina.
Wewe binti, wewe mama.
Achia maisha yake.
Wewe ndo unamjua?
Achia tu, mtaiachia tu. Mimi sina huruma na wachawi, sina huruma na waganga, sina huruma na mizimu. Toka.
Neema.
1, 2, 3.
Naelewa mtoto. Naelewa mtoto. Bibi na wajukuu zake
Fanya haraka.
Bibi ana mashavu na wajukuu zake.
leo mtakoma.
Fanya haraka.
Mtakoma.
Mume ni wa kwako, namwambia usipomnunulia wakia 30 na wakina mama sisi tumefanya biashara siku hizi.
Haraka. Haraka, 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 haraka.
Biblia imesema tusinyimane.
Njoo.
Au nyie hamjawahi kusoma huo mstari? Iko Wakorintho, jamani, mnitakie Wakorintho, mwanamke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, na mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe.
Mwachia huru. Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Wewe nyie hamsomi Biblia?
Haraka.
Msinyimane, labda mtakubaliana.
Haya, aga na mwende sasa. Mimi ninakamata kitovu chako ninakiondoa na kitenga na binti huyu na vazi mliloweka kupitia kitovu pia ninaliondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Au sisi hatusomi Biblia? Imeandikwa kwenye Biblia.
Wewe unaombea watu, Mungu amekupa neema ya kuponya, sawa?
Mnyanyua.
Na uponyaji.
Meso palasto pelele shikatayasa.
Alafu kingine, wewe una tatizo la kichwa.
Nataka nimwambie huyu naye. Joseph. Ah, wewe sasa.
Linakaa linakugonga kwenda linakuumiza kichwani kwa shida siku haraka nini?
Hey. Kama natajiwa jina na wewe huko. Nimenyamaza muda mrefu. Nimenyamaza muda mrefu.
Simama
La sepoklalelushia kadebaya.
Sogea.
Yaani hapo mmepatana ili mfanye maombi.
Shanesto parade. Likanelaste kendia kolata. Rekita parusa kadebush. Unatamani Mungu akufanye uweje? Wewe. Mungu akufanye uweje?
Unafanyaga nini? Unafanyaga nini?
Uwe nabii.
Eh?
Alishakuumba kama nabii, uwe nabii wa aina gani?
Unafanyaga nini? Mnafanyaga nini? Hebu niambieni. Haraka sana. Haraka sana wewe watoto. Sema mnafanyaga nini?
Anasema kama wewe.
Mnafanyaga nini? Eh?
Ufanyike sasa.
Naachilia mfagio wa chuma kwenye hilo tumbo.
Wewe umeona mimi natabiri?
Mfagio wa chuma. Mfagio wa chuma.
Ah, neno lile.
Mfagio wa chuma kwenye hilo tumbo.
Wewe unayegeuka.
Yes.
Wewe unayegeuka, wewe.
Nahisi mnaona ila mimi toka. Toka toka toka.
Zipu elando moyanga baika tandoshi.
Mnafanyaga nini?
Taso leboshi yakabaya.
Hebu niambieni bwana, mnafanyaga nini?
Masulika tradesha katapaya.
Sema haraka. Nakamata fahamu zenu kabisa.
Lena madeshi katela montana masoika talesta pandea.
Mnafanyaga nini? Mnafanyaga nini? Eh?
Redi kopelane gediple lusia kataina malude gedia.
Mnafanyaga nini? Sasa ngoja nikwambie ulipokaa, sawa?
Ropi ya badaya gariple lazu shakata.
Umekaa tumboni, umekaa kwenye kiuno.
Anakupa upako kuanzia leo.
Sawa? Unafikiri sikuoni? Unafanyaga hapo nini?
Sana.
Unataka uvunje ndoa, sawa? Unaharibu mahusiano, ndio kazi yako. Eh?
Unaitwa nani?
Eh? Si ndio?
Lema.
Si ndio?
Lema.
Eh? Unafanyaga hapo nini? Shida yako nini?
Ah, hiyo madhabahu iliyokaa tumboni.
Kuona mkamata huyu mama. Eh?
Iondoke. Na madhabahu inayozuia huduma
Shakaka alichukua nini? Eh? Ulimpendea nini?
itoke.
Eh?
Itoke.
Wewe hapo ni Maimuna na kujua Subiani.
Itoke. Itoke. Sai.
Hapa ni Limangata.
Palaso okatela balipo lindai.
Unasemaje? Wewe ni nani?
Ragidegidai sitaleso pradayata kaina maleso.
Hmm? Wewe ni nani? Unasema usemi?
Zomilauni mentaya masoika stameluka taina maruve.
Hebu niangalie, niangalie, siwezi kusema. Basi fumbua macho. Fumbua macho.
Kuanzia leo nafuta kila maagano kuanzia leo.
Fumbua macho. Fumbua macho. Nakuchafua sasa wewe jinsi ulivyo. Hebu jiangalie unavyofanana. Jiangalie kwenye kioo. Unajiona? Eh?
Upako, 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 upako.
Toka hapa bwana. Unataka nini? Unatoka utoke. Unatoka utoke. Napitisha upanga.
Sita asema, sita adevenaya.
Napitisha upanga tena. Napitisha upanga tena. Napitisha upanga tena.
Lenta antiloba, legede glenda, galisto papandalube, remaleno orimanda, mateladuve nangle, degi sakayetai, zelete estapalube, nengato, Romi kalerosi yaba gadipra, rani ose kapradeato, lipradia, grasosha katimaleta,
Napitisha upanga. Napitisha upanga. Napitisha upanga. Napitisha upanga tena. Napitisha upanga. Napitisha upanga. Napitisha upanga. Achia kiuno. Achia kiuno. Achia kiuno. Shika mkono, weka mkono kiunoni. Subiani, teka. Subiani, teka. Subiani, teka. Subiani, teka.
masosha katai.
Kwa.